That their son, Edwin Sifuna, is going for president and he has the people, the masses behind him. They proved to the whole country that we are not going to negotiate for position one. We are going for it. They want also to assure Kenya as a country that Edwin Watenya Sifuna is going for president, nothing else. That is what we have. And we also want to thank the people of this region for accepting to have rallies without goons. These are rallies that were organized by the people themselves. I have stayed in politics for a good number of time. I've been seeing people, when leaders come and campaign, the moment they are leaving, watu wanasema tuachie kitu kidogo. This has been purely the opposite. The reverse is true. That after the rallies, people stop Honorable Edwin Sifuna to give him money. But from 10 shillings to 1,000. Tumechanga ndoo mingi sana za pesa. Not only that, I have never seen a pay bill run up very fast like that. From a million to around moving into 12 to 13 million now. You know very well, as Linda Mwananchi, we require very little money to do a rally. We only require a dais and a public address. People, we never mobilize them. You will never see a school bus or a lorry carrying people to come and listen. Funny and good enough, you watched the last rally yesterday at Lumaganda. People had to wait up to 8 in the night. And they decided not to go. Some of them were walking on foot, but they said, Honorable Sifuna must finish talking, and then they contribute money fast. And to thank those people for taking their boda boda money, contribute to us and go home on foot. That cannot go unthanked. So as leaders of this region, we want to take this time and thank our people. We want to thank the people who supported us, the media that kept Kenyans' life. You know, we cannot finish this speech if we don't thank the media that actually, yes, that actually kept us live from day one to the last. Social media stations, I can't mention all of them. K24, it kept us throughout active. That is what we have come here to say. Thank you very much. In the same breath, I want to tell the people of Homa Bay that we are going to have a rally in Homa Bay on 16th. This issue we are hearing of divisions and divisions and warnings from elected leaders in Homa Bay that Linda Mwananchi cannot have a rally in Homa Bay. Please, we are coming for that rally. We want the IG to ensure that peace is everywhere in this country. There is no part of this country that's not governable. So Linda Mwananchi is going to Homa Bay. We've had a lot of issues coming up. An elected leader saying that if he sees you with a T-shirt of Linda Mwananchi, will deal with you and destroy that T-shirt and deal with you properly. That person belongs to the jail. If they are serious on security, that person who said belongs to the jail. And also in Nyanza, you know, the Luhyas and the Luos have coexisted for so long. The Subas are part of us. The Luos have married the Luhyas. Our sons and daughters are there. In this part of the country, the Luos are married here. We are coexisting. We don't want the governor of Homa Bay to use the 16th of this month to spoil the marriages of people in this country who have tried to stay coexisting together. People are married. Because if Edwin Sifuna goes to Homa Bay and you stone him, what do you want to believe the people who come from Homa Bay and are doing business in Bungoma and Kitale? What do you expect? We want to coexist like you have been coexisting before. And we are coming for that rally on 16th without fail.
Because Homa Bay is part of Kenya. You cannot snatch, steal a party from Sifuna and also steal the audience from Sifuna. We shall live with you the party, but we shall acquire the audience. We are coming to Homa Bay. Those are things we expected to handle and speak about today. And we are also asking the President of the Republic of Kenya to clear the confusion he's putting in the Ministry of Education. And he must clear it this evening, because on 25th of August this month, this year, students are joining universities. And parents are totally confused because he said that those students who are going to join universities will join free, and he will take care of everything. Now they are talking of those students going for collateral loans, commercial loans. Can you, President, come out clear and tell these parents? Because the moment you say that they'll be free, parents relaxed. They're not looking for money. Mr. President, we don't want to make a big lie like you lied to Kenyans. President of the Republic of Kenya, you lied to Kenyans that you are going to Singapore, and you lied to Kenyans that you are staying in 2060. We don't believe in Singapore, that is fake news. And we don't believe in 2060, that is fake news. Because this evening, a Luhya, a Luo, a Kikuyu, and any other person is missing supper. That is the immediate problem. Is missing school fees. That is the immediate problem. You have no way, you have no house to pay. That is the problem. So you can't tell us 2060 when this evening we are lacking food. We need those immediate functions done by this government. We have our respected wazees who have reached we call them the Luhya political ancestors. Honorable Atwoli, what you are remarking on the youthful leadership of this that's going to take over this country is really unfortunate and uncalled for from a person of your age. I never knew that the fools also grow old. We believe that the youths are going to take over this country. We are going to have a youth who is going to be His Excellency the President. He's going to plan the youth to take over. You cannot tell us that the work of the youth is to go and pick a gun, join the army, and atulinde inchi. By the way, Atwoli, tutalinda inchi tukiwa State House. That is the decisions we have made. And I want to thank the young generation of this country for accepting without coercion to support Edwin Watenya Sifuna. We may not be having money, but we are moving. We have gone over 16 rallies, more than those who have money, and they have not gone for four rallies. And the Kenyans, we want to thank Kenyans. Our pay bill is open. Thank you very much, Kenyans, for giving us that money. You know, when you give us 12 million, if we divide by 2 million, those are six rallies. So as we talk today, Kenyans have paid for us the Homa Bay rally, they have paid for us the Meru rally, they have paid for us another rally that we are going around the next six rallies. We are comfortable and we are coming. And you can see we are very energetic. This energy today is 8th. We are marking exactly 1 year from now, we shall be occupying State House. And the moment we shall go into election on the 10th of August, all Kenyans will be asked to find their own transport to Nairobi, because we are going to swear in Honorable Sifuna before noon. Before noon, so that he can make corrections. We have a problem, the ailing education sector and the ailing health sector. We want to pluck those things out and allow Kenyans to live like other people in the world. So those are things we are talking about. Registrar of political parties, get warned from now that if you don't give us Linda Mwananchi name, we have organized pastors and bishops. We are going to hold national masses at your office every day from Monday to Monday.
From evening to the midnight, and he will give us that name. And we are giving you only today and tomorrow to release for us our name, Linda Mwananchi, or else we shall call the Wananchi themselves, those Linda Mwananchi, the Wananchi, to come and demand their name. That is our name. You cannot backdate a letter to 2024. By 2024, there was nothing like Mwananchi, Linda Mwananchi. We began Linda Mwananchi recently. You take a letter, register it, backdate to 2024, and not use it. Kenyans are digital, and you're handling the youth who are very digital and very bright. Thank you, and thank you very much.
I just want to add on what Honorable Majimbo said. We had a very, very encouraging weekend. The 3 days Western tour was a big success. We have done close to 22 rallies in 3 days. That is something most of our senior leaders have not done. So when Honorable Majimbo say we are energetic, indeed we are. Yesterday, we did 11 rallies. I'm sure Atwoli cannot do that. So we want to thank our people, media, yourselves, as my brother said, particularly K24. Because on top of all the media people were airing it live, K24 had it live from morning to evening for the 2 days running, 3 days running. So we want to thank K24. It's become a partner of Linda Mwananchi. Because the ours, Ikwe Ikwe and Lupao himself, we want to thank you. We want to thank the young guys, content creators, the youth, women, aspirants of various seats from MCAs, women reps, MP, governor, senators, and we want to thank His Excellency Edwin Sifuna himself for that energy. You know, it's not easy. At Matete, people are almost saying, "No, we can't go to Lumakanda." But you say, "No, if people are waiting for us, let's go." The crowd that we saw in Lumakanda, it is unimaginable. My fellow Kenyans, this is unimaginable. This is a moment that Kenya has never seen. The closest was 2002. And when we started the 2002, you remember, Wamalwa was just merely alone in this region. Most of the MPs, just like now, they had been bought by the regime. And he was moving around by himself. When the election was done, only one survived. And that is Okemo, and Okemo because he was his uncle-in-law. So we are definitely, from what we saw from the region, it's encouraging. Secondly, I want to appreciate our presidential candidate, Edwin Sifuna, because he's tackling issues. Issues in Western Province that are bedeviling our people. Issues from industries, collapse of industries. Mumias is collapsed. Nzoia is collapsed. And who is in doing this business? It's William Ruto. William Ruto is using these Wahindis to do business. Yeah, beneficiaries of Nzoia, selling Nzoia, is Speaker Moses Wetangula. Okay? Yeah. That one we must speak as it is, because actually our economy has gone down in the hands of these leaders. Pan Paper went down when, who was the speaker, who was the senator of Bungoma? Moses Wetangula. Yeah. And as a senator, you can refuse that you cannot sell this. Nzoia went down. Now I hear, I'm told, it's alleged that because of that he has a new house, where now he's calling all Bungoma people to go and see the house. Shame on him, honestly. Now, Rai is not milling in Nzoia. He's taking this sugarcane elsewhere in Kakamega, ama wanapeleka huko juu. Our people are suffering. Even to get just a permit to cut your cane, your cane, it is now a problem. So those are the issues Honorable Sifuna, His Excellency, the sixth, is addressing. You saw him address these issues. And we believe him. Because in his public life, Sifuna would have used his opportunity, his position to acquire from the public. He has not. Sifuna has been Secretary General for 10 years of ODM. In ODM, we know people who used to sell certificates to get money. He has not been part of that racket. You know, he's been a senator for now coming to 5 years, just like Obama was in the United States. We have not had a scandal about Edwin Sifuna. But when some of our leaders were in those positions, you remember when Wetangula has been, you know, I heard him talk of track record yesterday. And it's laughable. What track record does Moses Wetangula has? No, he doesn't. When Moses Wetangula was chairman of Electricity Regulatory, you know, a committee which I chaired the other day, until the other day, found him unfit to hold public office. Public Investment Committee, when Speaker Moses Wetangula was a chairman between 1997 going into 2002, they found him unfit to hold office because of the things he had done at the Kenya Electricity Regulation Board. He was a lawyer for Nzoia Sugar, Miwani, all these sugar industries around this place. Is that the track record he wants us to believe? In fact, if someone were to go to court today, Moses Wetangula is not fit to hold any public office. So he should stop giving us a lecture about being prudent. When he was Minister for Foreign Affairs, the biggest monumental scandal of our time in foreign missions was a time when Moses Wetangula was minister. Up to date, that issue is unresolved. Yes, he sold embassy. I don't know where. He cannot lecture Edwin Sifuna about track record. So is that the track record we want? No, thank you. When Moses Wetangula was in the Senate, and there was this motion to impeach Sonko, the guy went and took money from Sonko. Yeah, you can ask Sonko. Just in a span of 20 minutes after taking money, he went and voted against Sonko. In integrity terms, how do we describe that? If that is the track record Wetangula want from Edwin Sifuna, no. We are giving Kenyans a clean man. Sonko is still crying. And when he was asked, he said, taking from a man who has stolen is restoration. I don't know what. Yeah. So we believe in what Edwin Sifuna is saying. And when he said the Mumias Sugar Factory will go back to its glory, it has to. Nzoia, we have said it time and again, Rai, you are living on borrowed time. The day they announced Edwin Sifuna at Raila Odinga Stadium in Nairobi, the first thing Majimbo and I will do here is to take over Nzoia Sugar Company. Yeah. Before we regularize it in government terms, that Nzoia will be back to the people. Our people are suffering. These people lied to us. I'm now waiting for Ruto to come to Nzoia and say, sasa Nzoia is working. It is not. And you people know, Nzoia is not. Nzoia is not working. So those are some of the issues Edwin Sifuna was addressing yesterday. And we believe our community stands a better chance. Yesterday, I saw the speaker talk about me. He said when he came to a church in Mianga, I talked at him. I didn't talk at you, Mr. Speaker. When you came here with William Ruto, you had your manifesto. You told people that when you elect us, these are the things we are going to do. And I remember that you pulled together people to go and sign a charter with the Bungoma people. And among them, Mr. Speaker, sir, no, you forget. You're very busy chasing small deals. You know, today if you talk to CEOs of parastatals and all that, they are crying.
We have a speaker who keeps calling them every other day, this deal, if you don't bring this deal, we will bring you to parliament, we will not pass this. But I want to remind the Honorable Wetangula, you promised our people that one, you will finish all the roads in Bungoma. The road that comes from Dorof, Sangalo, the one that passes at His Excellency's home, that comes to Musikoma. Is it complete? No, it is not. Does it have a budget? No, it has 56 million. 56, that's a high volume road, cannot do even 1 kilometer. So is it going to be completed? No, thank you. We have the road that Misikhu Brigadier. Is it complete? No. Does it have a budget? No. It has 87 million. Mr. Speaker, can 87 million complete it? No. Have you fulfilled your promise? No, you have not. There is a road that comes from Mateka, Bumula, Mianga, Sango, that goes like that. Is it complete? There is no contractor. There is no contractor on that road. Only 5 kilometers were done from the junction to Bumula market. Now, have you fulfilled your promise? No, thank you. There is Bisunu Sirisia, our chairman, Kuka wa Sewaluke. That road is abandoned. Okay, Dan Wanyama, his road to Bokoli is there. Yesterday, we went to, first, the other day, we were in Shinyalu. I swear the worst road in the Republic of Kenya is in Shinyalu and another one in Navakholo. So have you fulfilled? No, you have not, Mr. Speaker, sir. And those are the issues I raised in Mianga. Our stadium started earlier before Homa Bay Stadium. Actually, as a matter of fact, the governor, last governor Wangamati, had done almost 60% of that stadium when you took over. You took over the stadium up to now. Until recently, ilikuwa mahali ya malisho ya ng'ombe. Is the stadium done? No, it is not. Mr. Speaker, that was your campaign you promised to us. Fulfill it. Airport. You know, every time Speaker addresses the airport, he says 3 months. 3 months. You saw the other day the chairman of Kenya Airport Authority was at Webuye. 3 months. Now, have you fulfilled? No, you have not. Mr. Wetangula, you have not. And those are the issues I raised in Mianga. We were talking about these issues. What happened to our airstrip? You allowed that the airstrip land be sold to Rupa of Eldoret, the Asian guy. And now, that is now private property. How do you go to State House and start saying you are doing a 12th floor? When you are up there, you can see Sugoi. When a resident of Bungoma sees Sugoi, does he eat? Does he take their children to school? Eh? And you see Tororo. Now, these are issues that I raised in Mianga and I still raise with you. Now, when citizens are enraged, they react in different forms. And if you are not aware, Speaker, I've made so many songs this circumcision time. People are singing at you. Yes, there are so many songs composed by your name. Eh? Ari Wetangula mubeyi. Eh? Ari Wetangula kakhola arie. Yeah, all these things. Mr. Wetangula, you have frustrated the children of Bungoma and Luhyaland in Bunge. You guys heard what, when Salasya was asked. He never speaks. He's never given opportunity. He's frustrated. This is Majimbo. If Wetangula is on the chair, we don't bother. I don't even bother to go there because he will not allow me to speak. He will not. All the times I was speaking and Wetangula was there, I was speaking as a chairman. Maybe you have to give a report, you have to do committee work, but he cannot. He has frustrated us. Yes. Yeah. And you see now, these are issues we are raising. So Wetangula feels that yeye akikosea watu, watu wanasikia mzuri. Yeye, you know, nguruwe, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni chungu, lakini kwa nguruwe. Wetangula single-handedly removed me as chairman. Na hiyo nilisema ni sawa. As we speak, I'm the only member who has no committee in the National Assembly. Na hiyo pia nimesema ni sawa. Because bado miezi 12 peke yake.
Wetangula, you can only frustrate me for 12 years, for 12 months. Ikipita hapo, wewe hautakuwa speaker tena. Hiyo niko na, I'm sure as sun would rise tomorrow morning, you will not. Now, back here. So we don't hate you. You are our son. We want Edwin Sifuna to take over power so that you see. The other day you saw when he lost his aunt, the speaker. Then people sent the obituary to media. Mwenyewe wakaunda funeral program. Kwa hiyo program nani walikuwa? Moses Wetangula. Si yeye ni speaker? Haya, Alvin Wetangula, director Kenya Railways. Si yeye ni mtoto wake? Nganga, ambassador. Si yeye ni ndugu yake? Cousin yake ambassador UAE. Kuna ambassador wa Hague, dada ya bibi yake Mkikuyu. Si ako hapo? Mukhwana. Si hao ni cousins? Huyo Deborah, waziri wa saa hii, si alikuwa hapo? Wenyewe ndio waliandika hapo. Deborah, huyu Deborah ni first cousin ya Moses Wetangula. Tuko na Wambaya. Wambaya ni first cousin ya Moses Wetangula, head of procurement defense. Yule alikuwa minister, yule Nakhumicha. Si Nakhumicha ako hapo kwa hiyo obituary? Si Nakhumicha alikuwa minister, saa hii ni ambassador. So these are issues you have used, and we want Mr. Ruto to know that hiyo nafasi umepatia Wetangula, ameandika relatives wake peke yake, na hiyo lazima tuseme. Sasa wakati wa Sifuna, wakati Majimbo huyu na Wamboka na huyu Mama Lucy na huyu ndugu yangu kutoka Kabula watakuwa kwa hiyo serikali, hatutakubali ujinga kama huo ufanyike. And that is Edwin Sifuna is on running on that platform. Restoration of the lost glory of our people. Sakali kari bana befu. And we are serious. And we want to thank Kenyans, by the way. Bungoma people, we want to thank them. Wamechukua mtoto wetu mzuri sana. Na wale watu tukianza na huyu Majimbo, watu walifikiri tunacheza.
Yes.
Sifuna anaenda kwa debe. And we've implored on our friends. We've implored on our partners, Kalonzo. Wewe umejaribu hii, Ruto anakuelewa.
Wacha.
Umejaribu. Matiang'i tunakujua wewe uko sawa, lakini huyu Gachagua tunamuomba, hata mumeona yule mtu atapepeta hii mtu anaitwa Ruto asubuhi ni Sifuna. Mwachie kijana yetu. Na sisi kwa debe tunaenda. Negotiations, nilisikia marafiki wakisema coalitions, sijui kwenda Azimio, kwenda nini. As Linda Mwananchi, we are not doing any coalition now. We are running our affairs as Linda Mwananchi. Maneno ya coalition ni next year. And we want to agree with Rigathi Gachagua. Watu waende field wafanye kazi. Sisi hatuna time. Tumekuwa huku 3 days. Umeona president wetu leo ako Kitui. Kesho anarudi Nairobi, tuko na mkutano. Akitoka hapa anaenda Mombasa, LSK. Akitoka huko Homa Bay. Tukitoka Homa Bay tunapiga mikutano Nairobi. In 17 constituencies tunapiga zote. Tukitoka Homa Bay tunaenda Meru. Tukitoka Meru tunarudi hapa Western. Iko five constituencies Vihiga tunataka kupiga, zilibaki tatu Kakamega, hapa Bungoma ni tano, huko Trans Nzoia mbili, alafu Busia tano. In 4 days tutakuwa tumemalizana na Western. Hakuna kuchoka. And that's what we are saying. So thank you so much, my brothers and sisters. Ni hayo tulimuitia na mjue sisi tuko tayari. Alafu unamaliza. Alafu tunataka kuwaomba kwa unyenyekevu watu wetu wa Bungoma, watu wetu wa Western. Kila mtu ana kwao. Mcheza kwao hutuzwa. Wewe Wetangula, wewe Musalia, msitukane Sifuna, msidunishe Sifuna. Tutaturn button fulani na hapa hamtatembea. Ask yourself why Wetangula badala ya kutukana mimi kutoka Bumula anatukana mimi kwake Namuyembe. Anaita watu kidogo, anapeleka huko atukane mimi. Na hata hao watu wengi walikuwa watu wetu. Tuliwaambia endeni huko mchukue hiyo pesa. Tunataka hiyo pesa. Endeni mchukue. Na wakachukua na pesa ingine wakaweka kwa paybill.
Kila mtu 1,000 jana, Wetangula, pesa yako tunataka tukushukuru. Hiyo elfu yako moja moja, ukiangalia kwa paybill ilikuja. So usitukane Sifuna. Wewe Wetangula, usitukane Sifuna. Aki, wewe ukitaka tukana mimi, tukana Majimbo vile umetutukana ukisema tutaenda Uganda, tutafanya, tutukane. Lakini ukicheza na rais wa sita, president wa Kenya, tafadhali usitukane. Na wewe Musalia, you know we have avoided confrontation with Musalia because he's a good man generally. Ni ile tu yeye ni mtu wa cool kid. Hii mambo hawezani. Au hiyo program ya jana Musalia angepiga hawezi. But Musalia is a good person. Hana roho ya kutu kama hii mtu wetu ya hapa hii Wetangula. Ndio tunasema tafadhali wasitukane kijana wetu. MCA position Bungoma na Western yote iende kwa Linda Mwananchi. MCA. Wabunge, mtu asikudanganya hapa. Nimeona wengine wakikuwa cornered hapa, rafiki yangu MCA wa South Bukusu na mwingine wa Kimaeti. When they are cornered, watu waliwa cornered, tuliweka, tuliinject huko mambo ya Sifuna kidogo. Akaita mkutano, huyo anaitwa Jack Wambura. Na yule walikuwa wanaiba pesa ya budget huyo. Akasema, "Sasa hapana, hata mimi niko na Sifuna." Hapana. Kama uko kwa Sifuna, kuja Linda Mwananchi. Hiyo ukanjari ya Wetangula mfanyie huko. MCAs tunaomba watu wa Bungoma, mkitaka Sifuna akuwe na nguvu. Ruto anafika na wake kutoka Uasin Gishu, Sifuna anafika na wake kutoka Bungoma. Ruto akiweka Nandi, Sifuna anaweka Kakamega. Ruto akiweka Kericho, Sifuna anaweka Busia. Huyu akiweka Bomet, huyu anaweka Trans Nzoia. Hiyo ndio mambo inaenda. Mtu asikudanganya ati hapa chini, ati pigia huyu, ati bora mtu. Hapana, huyo mtu bora aingie kwa chama ya Linda Mwananchi. Ubunge ni hivyo hivyo. Tunaomba na saa hii wanapiga simu. Baada ya Kakamega, mimi na huyu Majimbo tumepata simu mingi sana. Wanasema, "Bwana, sisi tunakuja. Tunakuja. Hata hapa Bungoma, si tunakuja Webuye. Mungoje mtaona nani ataingia hapo. Webuye. Tunakuja Tongaren, Webuye, Sirisia, Bumula. Mungoje tuna kina nani wanakuja." So tuna encourage wakuje, tujenge Sifuna.
You can also comment on
Niliona mwenda wazimu mwingine anaitwa Kaluma. Unajua wakati Weta alitaka kung'oa mimi, alitumia Kaluma. Kila mtu ako na uhuru wa kwenda mahali popote. The same way we are allowing William Ruto to do meetings hapa, na yeye atoke hapa. Kaluma can come and do a meeting here. Constitutionally, we allow him. But to stand and say that you can't do a meeting in Homa Bay is primitivity. When people have run out of options, that's what they do. Sisi tumemkubali mtembee Kenya muuze ajenda yenyu. Si mmeshindwa ya kulinda tumbo. You are unable to do that. Homa Bay tunakuja. Tunakuja. Now, you understand that we are not the kind of people to threaten. Nyinyi kama mnaelewa historia mzuri, Kaluma, sisi sio watu wa kuthreateniwa. Tunakuja Homa Bay. Na hapo nitasimama na nikojoe hapo kwako Homa Bay. Tunakuja hapo, upanga vile unapanga, lakini kuna viwango. Kuna viwango. Wewe kwa kiwango yako panga. Lakini sisi kwa kiwango yetu pia tunakuja. And we want to appreciate Caroli Omondi, Nyatieng James, Bob Aggrey Orengo. Ile kazi wanafanya na Babu Owino, wametushikilia sana kwa hiyo region. Kuanza hii maneno haikuwa rahisi. Lakini tunawashukuru. Wamefanya, hata saa hii mnasikia hata Caroli yako huko. Babu Owino hako huko. Nyatieng Orengo hako huko. So tunakuja. Sifuna is allowed to move anywhere in the country just as Ruto is allowed. Kwa registrar of political parties, huyu jamaa, registrar, now ukipata hiyo position, it's up to you. Ujue utatoka kwa ofisi na jina gani. Kama unataka utoke kama Kivuitu, ni sawa. Kama unataka kuacha kazi kama Chebukati, ni sawa. We reserved these names long before. What these guys did, walienda wakachukua hiyo barua yetu tuliandika, Osotsi aliandika kureserve majina, Wakatoa tu hiyo hapo juu Godfrey Osotsi, wakaweka hiyo watu yao. Na hata hiyo mtu anasema Linda is not a party, it's Liberty something. Those are just, they have cooked to abbreviate that thing into Linda. Linda Mwananchi ni chama yetu. And we have a party, by the way. Hiyo ndio chama yetu, Linda Mwananchi. Na tutabadilisha. Sasa registrar, kama ulifikiria ati tutaacha hiyo, sisi tumepitia mambo ngumu ngumu, tumetolewa kwa makamati, mimi, Dadi, kina Osotsi, hata Sifuna mwenyewe ametolewa, and we are going strong. We are coming for you. Prepare. And you see, we don't want to be tribal. Just because our Wasike is somewhere ati Sifuna kama rais usiku ampigie kwa sababu ni mtu wa jamii yake amwambie usifanye hivyo, hatutaki kwenda hiyo direction. Wewe tunajua wewe ni mtu wa jamii ya Rais Ruto. Wewe registrar, wewe ni mtu ya jamii ya Rais Ruto. Hatutaki kwenda hapo. Wewe fanya vile katiba inakwambia. Hakuna reason yoyote ya kukataza Linda Mwananchi. And by the way, you are making it sweet for us.
That's what we want.
The more the controversy, the sweeter it becomes. Because ultimately, chama ya Edwin Sifuna inaitwa Linda Mwananchi Movement. Hiyo ndio chama yetu, na wale wote wa Bungoma na Western anza kuingia hapo, waje tumalizane, mtaona tukifungua maofisi. Tuone kama hii watu wengine watajificha wapi. Edu, unajua iko hawana mahali ya kujificha. Nilisikia wengine wanasema, "Oh, sisi pia tuko na chama hapo Western." Chama ni moja na ni Linda Mwananchi. Oparanya ni mzee mimi napenda. Oparanya is a good man. He's a very good man. I hosted him here, I think 3 weeks ago. Tulikaa naye hapa mpaka karibu saa 9 usiku. Na mnajua mimi ni kijana ya Oparanya. Last election tukiwa na ugumu sana, mimi Oparanya ndiye alinisaidia nikawa mbunge. Sasa ukiona vyaelea vinaundwa. Sasa hiyo acha tu ikae hivyo. Oparanya ni mzee wetu, na mahali Sifuna ako, Oparanya ako. Hiyo jua tu hivyo. Oparanya ni mzee wetu kabisa, huyo huyo huyo, hata anytime, na tutamlinda. Na tuko na viongozi wengi kama kina Savula nani. Unajua huyu Ruto hajui. Angejua tu Mungu angemfungulia. Hao watu wamekaa nao, wale wanaruka, wale wanaenda kumruka. In a month or two, Mungu angefungulia tu Ruto, hangesimama. Angeita tu Edwin, amwambie, "Bwana, wacha nianze kukufunza hapa State House iko hivi. Hapo ndio mahali wanaweka, hapo ndio safe, lakini sisi State House hatutaki container ya pesa. Because hatutumii pesa kwa campaign." Angemalizana na hii maneno. Iko maneno ya Weta ulisahau.
Wamako malira no mambo ya Mheshimiwa Speaker ambaye tena ni party leader wangu wa chama cha Ford Kenya. Nimesikia sana ukizunguka hapa na pale in the constituency kwamba unaleta candidates to run on this metal called Majimbo Kalasinga. Don't worry, my party leader, because I saw you the other day in Luucho. Hii mambo ya mimi kulinda mwananchi na kupiga no kwa finance bill, eti mimi sina heshima na wewe. You may become finance bill because mimi kukataa hiyo mimi. Sasa acha kuleta candidates Kabuchai, kuja mwenyewe. Just come and face me. Uliniambia kuna kifua ambayo itaungua kati yako na yangu juzi.
Kule Kabuchai.
Najua unajua yenye imeungua. Sasa saa hii nasikia umezunguka na candidate wako wadogo wadogo. Please, don't spoil the career. Don't spoil the career of young men like my MCAs. Unajua unawatoa mahali wako, unawaleta hapa ni wachome, ni wakarange, waanze kukosa chakula ya watoto wao, waanze kulia. Moses, you are a millionaire.
Billionaire.
Stop spoiling careers of young boys. Come yourself. Allow that boy remain where he is to earn something small. I'm seeing you, you have other boys to be. I am not fearing you at all.
And I want to tell clearly here, categorically clear, that mimi na wewe tuliwachana because we don't think along the same line. You, Moses, you are my good friend. As long as you are coming to tell the people of Bungoma to support Ruto, mimi hapo hakuna. Hata sisi Waluhya saa hii tuko tunatahirisha watoto. I have seen every child mwenye anakatwa anasema one term. Yes, while ako hapo kwa udongo amekatwa, lakini kidole ni one term. Those boys are speaking volumes. And this Majimbo Kalasinga nilitolewa mtoni na nimewekwa hiyo kitu hapa na nikaambiwa, when you are going forward you don't turn back. I will not turn back. I'm with Edwin Sifuna. And Edwin Sifuna kwa debe. Muko na pesa mingi sana. I'm only scared. One thing, Moses, the Speaker of the National Assembly should stop attacking Uhuru Kenyatta. As if, because you are continuously saying that Uhuru Kenyatta is supposed to sit down in the house, he's funding us. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta is not funding us. But if indeed Honorable Uhuru Kenyatta is funding a Luhya to become president, what kind of mediocre is in your mind to stop a person who is supporting your tribesman to become a president? And you have money. Why can't you take the money you have to support your kinsman? And to come out very clear, if it takes a Kikuyu to support a Luhya to become a president, and you go announcing everywhere in your rallies that Uhuru anakosa, anafanya makosa, mnapiga yeye because ana support sisi Linda Mwananchi. And Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unajua katika kimila ya Waluhya, mtu akisema huyu Wafula huwa anatongoza bibi yangu Nanjala, leo aseme na utongozi, kesho tena waseme na utongozi, siku ingine waseme na utongozi, msichana atakutafuta mwenyewe aende kula hii mali. Sasa wewe wamesema mara mingi, Uhuru, leta hii pesa. Sponsor us Linda Mwananchi, now we take over this country. Because sasa wewe ndio baba ambaye uliwacha Kenya Linda Mama. When you were president, ulituachia Linda Mama, imetolewa. Uliwachia Edu Afya, wanafunzi walikuwa wanapewa free medication, wanalipiwa free kwa shule, walitoa.
Free secondary.
Free secondary school. Juzi katika kamati hata Mheshimiwa Wamboka aliuliza waziri wa elimu, kwa nini unaleta budget kwetu sisi na budget haina Kenya National Examination Council budget? Kumbe walikuwa wametoa hiyo pesa ya Kenya National Examination Council, wazazi waanze kulipa examination fees in this country. If it was not Wamboka and his committee, wakatoa pesa from other sources, ndio wakajaza hapo, ndio wanafunzi mwaka huu wakapata pesa ambayo walifanyia mtihani. I want to believe that if this is what you can do, Mr. President, when you still want to seek the second term, and suppose you are in the second term, Waswahili walisema, Akumulikaye mchana, usiku atakuchoma.
Mukholondo kwawunya. Babukusu bali. Mukholondo kwawunya.
Na mukholondo na unyane ina nesali. Tawe nesali. Thank you very much, unless there's a question.
Let me add something. On Uhuru, Speaker has continually told Uhuru Kenyatta to retire. The irony is, Uhuru alipata Wetangula kwa bunge, akamwacha huko, akakuwa rais, akamaliza. Uhuru ni 63 years, Wetangula ni 70 something years. Who should retire? Si mnaona tu mtu hana aibu. Hana aibu, huyu Weta hana aibu. Na anaambia kwa macho, kwa press, ati wewe Uhuru retire. Na yeye ni mzee. Yeye ni grandfather kuliko Uhuru. Surely. Watoto wa Uhuru si mmeona juzi ndiye amepata kale kakhechukulu ka kwanza. Na Wetangula ni mzee. Lakini anaambia Uhuru retire. Hiyo ndio tunasema bad manners. Two, mumeona sasa Ruto ameanza kuappoint watu huku kwetu. Hata wameappoint yule alikuwa former MP wa Bumula. Ati sasa ndio chairman wa EPRA. Hiyo we are equating to shule inafungwa. Siku ya closing day, headmaster anaamuka. Anasema, "Nimekuappoint wewe chairman, wewe ni head boy wa hii shule."
Closing day na wewe ni form 4 na ni third term. Umefanya KCSE, huyo mtu atakusaidia? Sasa ameappoint huyu ndugu yangu. He's supposed to resign in January. Alafu sasa sisi Ruto tulimalizana. Hata alete deputy president saa hii, apatie Wetangula deputy president. Huyo tulimalizana. Hata aandike nani, na hiyo pesa wanaleta hapa kwa magunia watu wetu kula. Sasa ile nataka watu wetu wa media, social media watusaidie, wakuwe chonjo. Mkisikia Wetangula ameita mkutano na Muyemba, mupublicize. Watu wamwagike huko kama jana hawakukuwa wengi vile tulitaka. Watu wamwagike huko. Mkisikia tu wako na hiyo wanaita empowerment. Ile maharambee, Kibaki alipoingia akasema harambee zitoke. Kwa sababu harambee haiwezi jenga nchi. Unafanya harambee natoa milioni 2. Na wewe Wetangula, kwa sababu umekosana na mimi, uliita hao watu wanasimamia budget wote, ukawaambia pesa yote iko kwa Bumula, toa. Tulikuwa tumeweka basi ya Musakasa, tulikuwa tumeweka basi ya Tulumba, tulikuwa tumeweka basi ya Kibabii, tulikuwa kwa budget tumeweka basi ya KMTC hapa. Ukasema watoe hiyo pesa yote kwa budget kwa sababu umekosana na mimi. Ni sawa. Na hiyo ndio tunaita upumbavu. Kama wewe unasema watu wawatolee pesa ya Bumula, ni sawa. Sasa basi moja ni 24 million.
Scania.
Na unaleta harambee unaweka milioni 2. Hiyo umesaidia watu namna gani? Na tunaambia vijana wetu wakichanga hiyo pesa wagawanye hapo. Mimi nawangoja hapa Bumula. Mnaona anatoroka mimi sana. Anaenda na Muyemba. Weta nakungoja. Nilikuwa na matanga, akafikiri nimesahau, akasema anaenda Mianga. Tulikuwa huko. Kufika ananipata nimekwalala tu. Na kumuuliza maswali. Mwisho, Rironi Mau Summit. Umesikia kila mahali Wetangula akiamka anasema ati Ruto anatuletea Rironi ni Mau Summit. Hiyo barabara, as a matter of fact, imecontractiwa kutoka Nairobi mpaka Rironi.
It's called Rironi Mau Summit.
Haikuji hapa.
2 points.
Si mnajua? Hii ingine wamepropose inatoka Malaba mpaka Kimwanga. Hiyo barabara, the only road that in Kenya that is going to be tolled, watu wanalipa pesa, ni hiyo. Kwani Luhyas are children of a lesser God? Mumeona barabara mingi kubwa ya kwenda Mombasa, hakuna ujinga kama hiyo. Hiyo barabara ya kwenda Central, hakuna ujinga kama hiyo.
Ya kwetu.
Wetangula anaambia mama mzee wa hapa, ukitaka kupeleka mtu ambaye ni mgonjwa Eldoret, ati unalipa kwa toll, unalipa hiyo pesa, unalipia barabara ndio uende. Alafu ndio, na hiyo barabara ni PPP. Nyinyi wote mnaangalia budget ya Kenya. Hakuna budget iko na hiyo barabara. Sasa akisema ati pesa iko tumetoa, umetoa wapi? Sasa PPP project. Na ina support watu huko. Umetunyima reli. Wewe uko namba 3. Umeona tukipigana sana na huyu Majimbo maneno ya reli. Ikuje hapa Bungoma. Mzungu alisema reli itoke Mombasa, ikuje Nairobi, Nakuru, Eldoret, Bungoma, Malaba. Huyu kwa sababu ya bule ndafu yake, ako bunge, vitu zinaenda hivi. Wanapelekea huko sasa, inaendea kwa Wakale, kwa ndugu zetu Wajaluo, na inaruka. Na yeye anakuja hapa kupiga kifua ati mimi ni namba 3. Namba 3, takataka. Sisi tunataka kazi ifanyike, wewe ufanye. Sasa reli haipiti. Wamedanganya juzi inapita Luanda. Wamesign wapi? Wamesign wapi? Because ukisema Luanda unaongeza station, Mianga unaongeza station, lazima budget inaenda juu. Tuonyeshe imefanywa aje. Bado mwaka moja peke yake. Hii vitu Weta anadanganya watu, Mr. 6 months, mambo yako imeisha. Sisi tunataka kuonyesha Weta mara hii huwa anacheza na wanaume mara hii. Edwin Watenya Sifuna. Yaani Majimbo katilile lulimi Wetangula. Wamboka nakwile khumakosi. Kakhakhola arie ba MCA batilile, Vitalis katilile eyi, ino katilile eyi, Job abele ano, nganga naye kakwile khukhofu busa akhamina. Haya.
Tumemaliza. About the road. No, sure, briefly about the road. That Mau Summit Road. As an engineer, when you are naming a road, you name it from point A, starting point to end point B.
Sure you are building a road. You are building a road on the road. The land on that road ilinunuliwa na pesa ya raia. Ndio tukanunua hiyo shamba, tukaweka hiyo barabara hapo. So we cannot pay any extra shilling because the tax money was put on that road. If you want to build a road for yourself, ebu make our road remain our road, buy some land elsewhere, pass your road, pay the money, collect the money like the expressway in Nairobi. The expressway in Nairobi is express, you pay money on it, but the people's road. Sisi tunalinda mwananchi. The mwananchi road, mwenye anataka kukimbia apeleke mama hospitali, anataka kujifungua na hana shilingi 1,000 ya kulipa ndiye aingie kwa hiyo, because it will be electronic. If you don't pay, it can't open for you. You cannot do that. That will be wrong on a public road. I've never seen this in the world. I travel a lot, you know, I'm a secretary, general secretary of Committee on Transport in Pan-African Parliament that sits in South Africa. I'm in charge of the roads in the entire Africa. You know, this road is called the Great North Road. It moves from Cape Town to Cairo. You know it. The road that runs from Cape Town to Cairo is the one that comes through Namanga to Nairobi to Nakuru, Malava to Cairo. This is called the Great North Road. You cannot place a condition on an international road. It carries goods from Cape Town to Cairo with international rules that we make rules in that parliament of South Africa. The trade that we do, the trade rules, the more the laws we make, they give traders freedom to enjoy this road. So, Mheshimiwa William Ruto, hata kama ni kuiba, na niulize kweli, wewe ni rais, unauza kila kitu, hata umeuza Kenya Pipeline to Uganda. They are owning it. Now, you publicly can tell Kenyans that when you floated that tender, the president of Uganda gave quickly 600 billion. Surely, Mr. President, what are you going to leave us to enjoy the heritage with? These children who are coming up, they will own what? Ulitaka kuuza KICC tukablock. Ukalazimisha, ukamtwist, Nzoia umeuza. You are coming to sell the pipeline. And let me tell you, when you sell the pipeline, the cost of now fuel from Mombasa to Bungoma will increase. And the condition, we shall be forced to sing to the conditions of Uganda because the owner of that pipeline will be Uganda. We can't go. Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, you must go for this seat. And what we are saying, this is why we are crying. We can't move further. We can't pay in any further. And we want to ask IG and the President of Kenya that we want you to give Edwin Sifuna maximum security. We are concerned about what you are talking about, Edwin Sifuna. We know the quarters in which you are discussing Edwin Sifuna. We know. Now let's speak this one openly. We know the quarters you are discussing Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ameleta shida hata katika nyumba kuu in Kenya. You are discussing him.
Even Naivasha.
Let him not get any injury. Hata aumwe tu na ndege, ndege tu, hata nyoka, tunakuja State House. And I'm calling on the youths countrywide. Anything that will happen on Edwin Sifuna, tutaenda watuambilie State House. Hatutaenda kwa IG. We shall go tulale hapo State House, magari toke ndani tukanyage, because Edwin Sifuna is now our national property. We know. Because he's threatening your life. Anakula mkate, anakusukuma, anakutoa kwa mkate. Hiyo ndio tunasema sasa. Na Edwin Sifuna, kuanzia leo, kuanzia leo, kunywa maji ya nyumba yako. Beba maji hata kwa gari yako. Wanakupangia mabaya. Kula chakula ushibe. Kama unataka kukula chakula hapa nje, wacha Majimbo nikule kwanza. Na nikikula uangalie kama nakufa. Ndio wewe ukule. Because sasa nimeona mpango mbaya hapo. Edwin Sifuna must be safe for the purpose of Kenyans.
Haya, ile chimbo kwa jina. Wanakitaka.
Ifwe chimbo kwa
Asante.
Sasa.